Kiumbe cha Mungu. Mungu hahitaji mtoto. Sikiza Qur'ani kidogo, alafu unieleze kama utaielewa. Qur'ani 471. Hebu sikiza vizuri
471 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Qur'ani. Alafu dadangu leo kuja mapema. Jana ulikuja late late ikawa maswali yako hatujamaliza.
Asante.
Okate ni omodhi. Kuja mapema leo. Uka ugetigire uketene. Yako ukija kesho ukiwa soba tutakujibu. Leo umuthi ndona nukundite kanyamu kanini karuhia. Haya, Safiri 471 inasemaje?
471 inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu. Ehe. Sikiza, Qur'ani inasema usije ukapindukia mipaka katika dini yako. Ehe.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala usiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli.
Usije ukasema Mungu ana mtoto na hali ya kuwa hujui. Useme maneno ya kweli kumuhusu Mungu. Malizia.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu, ehe, mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu habebi mimba. Anayebeba mimba ni binadamu. Mungu hazai, na Mungu sio mwanaume wala mwanamke. So Mungu hazai wala hana haja ya mtoto. Malizia.
Inaendelea kusema ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine anayo.
Ehe. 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 Kama patie microphone. So Qur'ani inatuambia Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu,
Wewe ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Basi ndio hiyo.
Sasa inakuanga hivi, unaona, ukiokoka sasa inakuanga umekuwa born again, unaona?
Naam baba. Naam. Asante.
Sasa ukiokoka unafanyika mwana wa Mungu, unaona?
Asante. Wewe umeokoka? Asante. Mpe huyo. Qur'ani 2:121.
Qur'ani 2
21. Qur'ani 2:21.
120
Kumbe tatizo ni kuokoka.
kumbe ni kuokoka.
Sasa kuokoka, kwanza tuulize vitabu. Je, hapa duniani kuna kuokoka? Hebu sikiza vizuri. Qur'ani 2:21.
Naye baba 21 inasema
Angalia na macho yako hapo. Kumbe umeokoka. Sikiza habari.
Qur'ani 2 inasema
21. Ehe. Na tuko na
wale katika ahli kitab,
wale kati Qur'ani 2:21.
Qur'ani 2 20 na sio niko nayo ama 22,
21,
Qur'ani Suratul Bakara 2:21.
sijaenda kwingine mwalimu, niko hapo.
Haya, hebu soma.
Inasema Qur'ani 2 inasema wale katika ahli kitab
21. Qur'ani 2.
221.
Qur'ani 2:21.
21, 21 chumba.
Wewe umeenda 121.
Sorry, haya
Qur'ani 2:21.
21 inasema enyi watu
Sikiza enyi watu,
mwabuduni Mola wenu
kwanza hapa duniani tunafanya ibada, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ehe.
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ehe. Ehe. Patie microphone. Kumbe katika Uislamu hapa duniani tunafanya ibada ili tupate kuokoka siku ya mwisho, tusiingie motoni, tuingie paradise. Kumbe sisi Waislamu tunajua wokovu ni siku ya
Ya mwisho.
mwisho. Na wewe Mkristo umesema kuokoka ni wapi?
Unajua mimi na venye iko mimi najua, unaona?
Ndio nikauliza ni siku hapa hapa.
Kuokoka ni kuanzia hapa, unaacha ile matendo ulikuwa unafanya mabaya, unaweza kufuata Mungu.
Naam.
So ukimfuata Mungu umeokoka, kwa sababu unafanya kadri na mapenzi ya Mungu.
Asante. Asante. Wacha tuulize Biblia.
Unaona? Sasa ukifuata hivyo, uendelee hivyo kama unamwamini Mungu, hata huko mbinguni ume nini?
Je, umeokoka?
Umeokoka, kwa sababu kenye kimekubalika hapa duniani, hata mbinguni imekubalika.
Hiyo nayo ni uongo. Hiyo ni uongo. Biblia inakataa. Inasemaje? 1:5 Petro wa kwanza. Kuokoka sio hapa duniani. Biblia imekataa. Tatizo ni moja.
Ye mambo ya Petero.
Angalia, tatizo ni moja. You guys, you are just innocent.
Ni kwa sababu viongozi wenu hawasomei yale maandiko. Huwa tu unaimba wimbo lakini husomewi. Sikiza, kuokoka sio hapa. 1:5 Petro wa kwanza, au na uangalie na macho yako.
1:5 na ndio hii Petero, waraka wa kwanza wa Petero kwa watu wote.
1:5
Inasema 1:5, nanyi mmelindwa na nguvu za Mungu
Madhamu Mamau. 1:5. Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu, tena kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani,
Ndio unasikia mtu anasema imani yangu Muislamu, imani yangu ndio huyu. Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Malizia.
hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hata Patie microphone. Kumbe Biblia inasema wokovu ni siku ya
Mwisho.
kumbe hapa hakuna mtu ameokoka, tutaokoka siku ya mwisho.
Mwisho.
Sasa
13:13 Marko. Tulia kwanza, 13:13 Marko.
mambo ya Mariko 13:13 Mariko inasema
Ndio uangalie, alafu tuulize Yesu, je, hawa watu wamesema wameokoka, kuna kuokoka? Atatueleza. 13:13 Marko. Sikiza habari.
13 13 Mariko
13 Marko. Inasemaje? Concentrate tu 13:13 Marko.
13 13.
13 Marko.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote,
Sikiza, hapa duniani mtachukiwa na watu wengi sana, kwa sababu unapozungumza maneno ya Mungu watu wanachuki, watakuchukia. Malizia na watu wote.
nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Asante tena kwa ajili ya jina langu.
Mwenye kusubiri hata mwisho, hata mwisho, hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Lakini mwenye kusubiri hata mwisho. Patie microphone.
Anayo
Kumbe Biblia inatuambia hapa duniani mtachukiwa na watu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakaye okoka. Sawa?
Kweli.
Kumbe Biblia inatueleza wokovu ni siku gani,
Nasema ni siku ya mwisho.
na Qur'ani imetuambia wokovu ni siku gani.
Ya mwisho.
Acha tuulize Yesu, hapa duniani unaweza kuokoka? 19:23 kitabu cha Mathayo, angalia na macho yako.
29 19 19:23
19:23. Kitabu ni kile cha Mathayo. Haraka haraka ndio tuende kwa maswali mengine, maanake muda tuna mchache sana.
inasema Yesu akamwambia wanafunzi wake,
Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake live live.
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Sikiza, Yesu anasema matajiri watakuwa na matatizo kuingia katika ufalme wa mbinguni. Malizia.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Kuliko. Asante.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi waliposikia maneno ya Yesu walimshangaa Yesu sana, wakafanyaje?
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakisema, wakamuuliza Yesu, wewe Yesu, direct question, ni nani anayeweza kuokoka? Sio stori za watu wengine. Wewe Yesu, ni nani awezaye kuokoka? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Yesu aliposikia wamemuuliza nani anayeweza kuokoka, Yesu akawakazia macho, akasemaje?
akawaambia, kwa wanadamu
Akawaambia, kwa wanadamu hilo la kusema nimeokoka, hiyo ni kitu haiwezekani, bali kwa Mungu
haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
kwa sababu wokovu ni kwa Mungu siku ya mwisho. Ndio naambiwa kwa Mungu, lakini hapa kwa binadamu kusema nimeokoka haiwezekani. Umenipata eh?
Ndio nauliza kulingana na wewe.
Naam.
Unaweza kutufafanulia aje kuokoka ni aje? Kwa sababu sisi venye tunaamini, si venye tunaamini.
Kuokoka
Unaona, ukikuja uache dhambi, unaona, na mambo yote uweze kumfuata Mungu, unaona, yaani wewe matendo yako iko sawa.
Sisi tunasema umeokoka. Na ufuate hivyo mpaka dakika ya mwisho.
Hiyo ni poleni sana. Hiyo huwa mmedanganywa.
Hiyo umeokoka.
Hiyo sio kuokoka. Hiyo inaambiangwa ni kutubu.
Na uamini.
Hiyo ni kutubu. Umetubu dhambi zako, lakini kuokoka bado. Kuokoka ni wakati utaokolewa na moto wa Jehanamu uingizwe paradise. Hapo ndio umeokoka. Lakini ukiwa duniani, wewe ni binadamu, huwa unateleza, unafanya dhambi. Ndio sisi Waislamu tukawekewa mlango ya tauba. Ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu, hiyo inaitwa tauba, sio kuokoka. Ukisema nimeokoka, maanake usajibashiria peponi uko hapa duniani. Yaani wewe unatembea kukuluka kara, unasema mimi paradise. Hapana, sisi ni binadamu tunakosea. So kuokoka ni siku ya mwisho uingiliwe matendo yako ndio uingizwe paradise. Hapa duniani unaacha dhambi, unatubu kwa Mungu, unafanya ibada, ndio ukiokoka siku ya mwisho uingie paradise. Lakini nadhani huko unajua haya.
Mimi nilikuwa na
Alete swali lingine. Hebu nione Wakristo. Yaani Dagoretti Wakristo wameisha? Wakristo hakuna eh? Dada basi nikusalimie dada. Wewe tu. Wewe njoo nikusalimie. Njoo nikusalimie ukakugaithie. Kuna lakini pumzika hapa kwanza, tuongea baadaye wewe. Nataka kumuona dada kwanza wewe. Njoo dada, njoo dada. Njoo. Munengere gaturwa kau ambe ahurukire dakika igĩrĩ na ndũgathiĩ kũraihu nawe, hurũka hau. Pumzika hapo kidogo. Pumzika kidogo. Unajua ukitumia kakitu huwa tunataka mtu ako soba. Mambo ya Mungu yanataka soba. Ukiwa umetumia kakitu ukuje kesho kameenda chini. Uthie unywe karia wambe kaikuruke. Haya.
Haya.
Una swali lingine?
Sina swali ile kwanza.
Aya, mpatie dada, alafu nakuja kwako.
Karibu sana dada.
Dada wanakuita nani?
Naitwa Caroline Muthoni.
Eh?
Caroline Muthoni.
Caroline Muthoni. Na mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Zamani nilikuwa Roman Catholic nikiwa altar boy. Najua kutumika pale mbele sana. Nimefanya sana katika hapa St. Anne Rioki. Nilikuwa pale altar boy. Maana nimesomea tu pale. Pata eh? So, je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu Caroline? Swali yoyote ya Kiislamu. Unaonanga Waislamu wanafanya hivi, ningependa kujua kwa sababu tuko duniani kwa muda mchache, kisha tunakufa, tunaondoka, tunarudi kwa Mola aliyetuumba. Una swali ungependa kuuliza?
Mi naonaga kwa mambo yote mko swali, lakini mahali huwa mimi sijawahi elewa ni ya Muhammad na Yesu.
Naam.
Hiyo ndio tunaonaga ikiwa na shida kabisa.
Asante sana. Swali nzuri sana. Unataka kuelewa Muhammad na Yesu. Kwanza, Muhammad na Yesu wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni Muislamu, Yesu ni Muislamu. Wote wako katika dini moja, kwa sababu Mungu ni mmoja aliyewatuma manabii. Hawezi watuma manabii na dini tofauti tofauti. Huyu Muhammad, sikiza vizuri yeye ni nani, alafu Yesu usikize yeye ni nani kwa Qur'ani, kwa sababu umeniuliza sisi Waislamu. Hiyo hata siendi kwa Biblia. Qur'ani 33:40. Hebu sikiza hiyo Qur'ani. Nianze na Muhammad ndio muelewe vizuri na ndio mtume wako. Sikiza habari.
33:40 Qur'ani inasema.
40 Qur'ani.
Ukisikia 33 ndio hii 33.
Alafu msomee.
40 ndio hii. Sawa? Inasema.
Naam.
Hapa unaona Muhammad eh? Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu
Asante. Sikiza, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na mwisho wa mitume.
Malizia. Na huyu Muhammad ni mwisho wa mitume. Kwanza Muhammad sio Mungu, kwa sababu kuna watu wanafikra Waislamu wanaabudu Muhammad. Muhammad sio Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Muhammad ndio ametumwa kwa Wakikuyu, Muhammad ndio ametumwa kwa Wajaluo, Muhammad ndio ametumwa kwa kila kabila. Qur'ani 21:107.
Na 7 21 107 inasema 21 ndio hiyo, baba
Uonyeshe 107. Wewe sahi hauna nabii mwingine, nabii wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
21 107.
Safiri.
107 inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatujakuleta ila Fanusi yake nichapie.
Ufafanuzi nini? Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone. Huyu Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye amezaliwa na babake na mamake. Tuingie sasa kwa Yesu. Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote. Tuingie kwa Yesu. Yesu amezaliwa na mwanamke bila baba. Miujiza ya Mungu. Mungu ana uwezo kufanya anavyotaka. Wewe unaweza kuwa unatafuta kijana, Mungu akakupa msichana, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga mambo. Wewe unaweza zaa watoto wote, unatafutanga kijana hupati, ni wasichana tupu unapata, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu, na Mungu anaweza fanya chochote anachotaka. Huyu Yesu sasa ni vipi habari zake? 61:6 Qur'an. Sita Qur'an.
61:6 Qur'an yasema. Haya, angalia vizuri 61:6.
6 Qur'an.
Allahu Akbar. Allah wafahamishe. 61:6 ndio hii.
6 Qur'an.
Sikia 61 ndio hiyo, 6 nayo ndio hii.
6 Qur'an.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, alikuwa anawaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Malizia chini.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ambaye au patie microphone. Kumbe aliyetabiri Muhammad anakuja ni Yesu, na Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Mkisii. Ndio unaona mpaka leo wewe haujui lugha ya Yesu, lakini mimi najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwa watu wote. Yesu ni Muislamu, nabii wa Kiislamu, lakini katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Muhammad ametumwa kwetu sisi zote kwa sababu yeye ndio nabii wa mwisho, na ndio Yesu akatabiri akasema, mimi naondoka, lakini kuna nabii anayekuja nyuma yangu, jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Tofauti ya Yesu na Muhammad ni kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao, Muhammad ametumwa kwetu sisi zote. Lakini wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, lazima uwaheshimu. Umenielewa? Weka mic nikusikie.
Nasema mbona nasikiaga eti Muhammad alikufa na akazikwa, lakini Yesu alipanda juu kwa uhai.
Naam. Asante sana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, amezikwa sehemu inajulikana kama Madina. Hata leo ukienda Maka kuna sehemu inaitwa Madina, Saudi Arabia kuna sehemu inaitwa Madina, kuna msikiti wa Mtume, utaonyeshwa kaburi ya Muhammad, kwa sababu Muhammad hakuwa Mungu wala yeye sio malaika, yeye ni binadamu na binadamu anakufa. Vyenye Musa alikufa akazikwa, vyenye Ibrahimu alikufa akazikwa, Ezekieli akakufa akazikwa, Yahya akakufa akazikwa. Hawa ni manabii, hawa sio miungu. Manabii ni kulete ujumbe wa Mungu, lakini Yesu kwa imani yetu hajai kufa wala hajafufuka. Yesu alinyakuliwa na mwili akaenda mbinguni, atarudi na atarudi duniani kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na naoe.
Atarudi, ataoa. Yesu atavunjavunja misaraba na ataua nguruwe. Akija tena atahukumu kwa sheria ya Qur'ani, kwa sababu yeye alikuwa ni Muislamu na zama hii katiba ambayo iko ni ya Qur'ani. Umenielewa vizuri eh? Yesu hajauawa na yote. Qur'ani 4:171, muonyeshe hapo.
Haya, 4 ndio hii 170.
71. Kwanza hapa nitakufafanulia. Watu wanasema Yesu amekufa akabeba dhambi zao. Patie microphone.
Si ndio hivyo?
Wanasema
Wanasema Yesu alikufa akabeba dhambi zao.
dhambi zetu zote.
Sasa hebu tuulize kwanza Mungu, mtu anaweza kubeba dhambi ya watu wengine? Ndio unaona leo watu wanazini wanasema Yesu amebeba dhambi. Mtu anavaa vyenye anataka anasema Yesu amebeba dhambi. Hakuna kitu kama hiyo kwa Mungu. Mungu hawezi dhulumu. Wewe ukiiba wewe ndio utahukumiwa wewe. Kwa nini watu wakiiba wasiende waambie jaji, wewe jaji usinifunge, Yesu amebeba hiyo dhambi? Kwa nini? Kwa sababu mtu hawezi kubeba dhambi ya mwingine. Ezekieli 18:20, alafu turudi kwa Qur'ani. Sikiza, Mungu amekataa. Na ndio unaona wewe ukizini unapata ukimwi ni wewe. Hauwezi kusema ati Yesu atapata hiyo, kwa sababu hakuna kitu kama hiyo. Wewe unayefanya hiyo madhambi ni uache hiyo madhambi. Ezekieli 18:20, Mungu anasemaje?
Roho itendayo dhambi,
Angalia na macho yako.
roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
ndio itakayokufa.
Malizia.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana Mungu anakataa, anasema mtoto hawezi kuchukua uovu wa baba yake.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kubebeshwa madhambi ya mtoto wake. Malizia.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itajua kuwa juu yake,
itakuwa juu yake, na uovu wenye uovu
na uovu wake mwenye uovu itakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Haiwezekani ati Yesu akubebee dhambi zako. Hapana, wewe utaulizwa. Ndio mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Kwa nini uchukue mzigo wako wakati Yesu amekubebea? Kila mtu ataulizwa. Hakuna mtu anayekubebea dhambi, ni wewe uache dhambi. Hakuna atakayekubebea dhambi, ni wewe uache dhambi, utubu kwa Mungu. Nielewa? Alete swali lingine, manake muda nao unakimbia, eh?
Nimeridhika tu na ingine, hiyo ndio ilikuwa shida kwangu sana.
Hiyo ndio ilikuwa shida kwako sana. Asante sana. Wewe unaamini Mungu ni wangapi? Eh?
Moja.
Unaamini kweli Mungu ni mmoja?
Mkumbushe usafi.
Eh? Wacha tukague kama unaamini Mungu ni mmoja. 21:108 Qur'an.
21 108 inasema.
108 Qur'an. Angalia hapo.
Haya, angalia huku dada, kumbe unaamini Mungu ni mmoja.
21:108 Qur'an. 108 Qur'an.
21:108 inasema hivi
Najua muda ndio hiyo, dakika 10 tuko nazo tu, amalizia juu ya sala. Alafu hapa leo lazima tuwafunze kuhusu nguruwe, kwa sababu kuna watu wengi wanakula nguruwe.
kabisa kabisa kabisa.
Na ukiona mtu amezoea kula nguruwe, hata binadamu anaweza kula nguruwe. Ina madhara yake na imekatazwa na watu wengi hawajui.
20 na ngapi?
Wacha niingie huko tumalize.
8.
21:108 tukuze nguruwe kidogo.
Inasema 21:108, sema sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sikuletewa wahi, sijafunuliwa, isipokuwa Mungu wenu. Na dada amesema ameamini Mungu ni mmoja, na sisi tunaambiwa lazima tuamini Mungu ni mmoja. Malizia.
Je, mumesilimu?
Je, patie microphone. Kumbe ukiamini Mungu ni mmoja unasilimu. Sio mimi, ni kitabu ndio inasema. Ukiamini Mungu ni mmoja unasilimu. Kusilimu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Unaamini Mungu ni mmoja na unafuata amri zake. Nanipata eh? Sasa ni lakini hiyo ni yako. Yaani kusilimu ni kwa hiari yako. Sisi Waislamu hatulazimishi mtu yoyote. Kazi yetu ni kuwafikishieni ujumbe. Wewe huwa unakula nguruwe? Hebu weka maiki.
Hapana.
Haya, mpe huyu.
Haya, kamata maiki.
Huwa unakula nguruwe?
Kitambo, lakini siku hizi
Siku hizi umeacha acha.
nilikuwa nakula.
Ulikuwa unakula vizuri sana.